Sawa, hii hapa ni Face baada ya press conference ya Babalevo ambaye amelemba dili jipya kutoka Geglo. Geglo ya?
Yeah, Geglo product.
Ah, okay, ni Geglo Products wamempa mkataba mnono na tumepigania mastori mengi na the way ulivyoona tuko na mfanyabiashara mwenyewe ambaye ni Geglo. Ah, tunapiga naye story na kuweza kujua mawili matatu. Na mimi ni Prince na hii hapa ni Face Media. Kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakusogezea habari zote za kiburudani. Anti, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah, niko salama.
Ah, unaonekana kama confidence inakata hivi.
No, I'm just nimechoka tu kwa sababu tulipokea container jana jioni, kwa hiyo tumefanya kazi mpaka asubuhi.
Yeah, pole sana.
Asante.
Utofauti wa Geglo na wafanyabiashara wengine wa maduka ya nguo ambaye tumeshazoea kwamba wanakuja na promotion na kuwapa uambasada wasanii, lakini biashara zao au product zao zinakuwa sio nzuri. Utofauti wako wewe na wao ukoje?
Ya, na cha kwanza maana ya Geglo ni German Gloria product au German Gloria pambakali. Kwa hiyo tofauti huko mkubwa, sidhani kama kule Ujerumani kuna Mchina au kule mzungu anavaa nguo ambayo haieleweki, no. Alafu ambacho ni guarantee kabisa ni kwamba mimi mwenyewe nasafirisha, nafanya shipment. Kwa hiyo na mizigo yangu naisafirisha mwenyewe, sisafirishiwi na agent wala nini. Wao ndo wananitumia mimi kusafirisha mizigo. Kwa hiyo ni kwamba nguo zangu kule na mimi pia ninaishi Ujerumani. Kwa hiyo ninachagua bidhaa mwenyewe, alafu nasafirisha mizigo ikaribia kufika na mimi nakuja Tanzania kama nilivyofanya container la jana. Kwa hiyo ni everything is guarantee. Na utofauti mkubwa ni kwamba vitu vyetu ni original, original, original.
Na unatuthibitisha vipi ili kwamba products zenu ni original kabisa kama ilivyo kawaida? Wamekuwa Tanzania wamechoka kuongopewa.
Ya, nadhani kwa uhakika zaidi ni mteja mwenyewe aje ajaribu, alafu atoe maoni juu ya hiyo bidhaa kwamba jamani, nimevaa hichi kiatu kimeharibika ndani ya mwaka mmoja au miaka 2. Anaweza kama huyo atapatikana, sisi tuko tayari kumlipa kwamba tumeleta vitu ambavyo sio sahihi.
Ah, okay, naona kuna products nyingi hapa. Ah, nafikiri na mimi naweza nikapata mbili tatu za kuanza nazo kuthibitishia Watanzania.
Ya, na pia tunauza kwa wale watu wa jumla na rejareja. Kwa hiyo unaweza chukua tukakupatia ukavae, ukafue, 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 hata kama ufue mpaka mwaka mzima uishe. Kama itapauka rudisha na sisi tutakulipa.
Ah, sasa kama mimi mwandishi wa habari lazima nitapata hata moja hapa ya kuanzia.
Of course, tuko na nguo nyingi sana kama nilivyosema jana tumeshusha container. Tuko na a lot of clothes, a lot. Yaani kama mnavyoona nyingine hata hazijapangwa zimelala huku, nyingine ziko ofisi ya Geglo Product Kinondoni. Yeah. Mwaweza kuona
Kama hii ni bei gani? Hii suruali.
Yani iko na shati yake iko full. Kwa hiyo kama iko full kila nguo ina bei yake, unaona eh?
Ikiwa full kama hii ni bei gani?
Ya, ikiwa full kama hiyo ni shilingi 35,000 tu. Ya, ndio maana tunasema vitu vyetu ni vya bei rahisi. Hii kitu ni original kama mnavyoiona, ya.
Pamba.
Ya, ni pamba haswa.
Kwa nini imekuwa Babalevo kumpa ambassador? Kwa nini sio msanii mwingine au kama hawa ambao tumeona sasa hivi wana trend kama kina Mwijaku? Kwa nini imekuwa Babalevo?
Labda niseme kuna kitu ambacho nimekiona kwa Babalevo. Babalevo yuko real. Na sisi tunataka tufanye kazi na mtu ambaye yuko real, hataki ile mambo ya usanii usanii, kufanya fanya mambo ambayo hayaeleweki. Kama ninavyokuambia kwamba hii kampuni yetu ni kutoka Ujerumani and it's very serious issue kwa sababu mimi ni mfanyabiashara ambaye nataka nijiendeleze. Niwe na matawi ya Arusha, tayari Moshi ninao matawi, niwe na matawi Singida, Dodoma, Shinyanga. So nataka nifanye kitu ambacho ni very serious, very good, na nimemwona Babalevo ni mtu ambaye yuko very serious na real.
Okay, umesema wewe unaishi Ujerumani.
Ndio.
Kwa hapa Tanzania, wewe unatokea mkoa gani au wewe ni kabila gani?
Ya, mimi ni Mchaga, nimezaliwa Moshi.
Okay, sawa. Kwa wanawake tumekuwa hawaaminiwi sana kwa hapa Tanzania kwamba inawezekana hata wewe pia kuna watu wanasema huyu sio yeye, kuna mtu nyuma. Hebu waambie.
Kwa kweli labda kwa historia yangu ni kielelezo tosha. Mimi nimeanza biashara toka nikiwa Mawenzi Secondary School. Nilikuwa na duka la nguo dogo, nilikuwa na duka la kawaida, nilikuwa na grocery, nilikuwa pia Miss Arusha 2008. Kwa hiyo nilikuwa nasoma and the same time ninafanya biashara. Kwa hiyo nimepata hii opportunity ya kuishi Ujerumani na nimeona opportunity ya biashara kwamba nguo kule ni bei nzuri na ni original. So I try it and then I hope it come out well.
Sawa, umeniambia ulikuwa Moshi Arusha.
Nilikuwa Moshi Kilimanjaro.
Ulikuwa ni Miss wa Arusha.
Miss Arusha, ya, nilikuwa Miss Arusha 2008.
Ilikupa nafasi gani katika jamii? Ulikuwa Arusha na ukachaguliwa kuwa Miss. Ilikutengenezea nini baada ya hapo?
Kwa kweli pale ndo nilipata ujasiri mkubwa, kwa sababu kile kiwango cha pesa na wadhamini walivyonivamia walinipa nguvu, kwa sababu nilivyoshinda tu hivi kuna kiwango cha pesa nilipewa ambacho sikukitarajia. Na labda niseme ukweli, mimi kushiriki Miss Arusha nilishiriki kwa siri kubwa sana, familia yangu isijue. Ndio maana nakwambia naishi Moshi, nikaenda kushiriki Arusha. Ni kwamba nilitoroka shule nikaenda Arusha, alafu nikaja nikashinda, nikawa naonekana kwenye medias wherever. So nilikuwa nahisi labda wazazi wangu watakasirika, lakini according to that amount of money which I received, a lot of scholarship wherever, it was come out so great, yeah.
Ulifungua njia kwenda Ujerumani pia?
Hapana, haikufungua njia kwenda Ujerumani, ila kwenye kuhangaika tena mbeleni, kwa sababu mimi kuishi Ujerumani kwamba nimeolewa na Mjerumani.
So alitokea Mjerumani.
Lakini Mjerumani ya aliangalia historia yangu pia, akakuta mimi nilikuwa Miss Arusha, akakuta mimi nilikuwa hivi, nilikuwa nashughulika na modeling, nilikuwa nafundisha Miss Bantu, Miss Tourism, Miss Kilimanjaro. Yeah, so it was interested as well with that.
Huyu Mjerumani anaonekana na mpunga mrefu eh? Tupe siri kidogo.
Kawaida, lakini kizuri ambacho naweza nikakisema ni kwamba mimi nimeajiriwa kampuni kubwa sana Ujerumani, na kila ninachokiwekeza hapa ni pesa yangu mwenyewe.
Hakuna sponsor.
Hakuna sponsor yoyote.
Wasaidie wakina dada ambaye hawaamini kabisa kwenye hilo.
Kwa kweli ni kujiamini na kuacha kumtegemea mtu au kufanya vitu ambavyo utapata pesa kirahisi. Kwa sababu yani ukifanya shortcut na mambo yako yanaenda shortcut. Mimi mpaka nikafikia hapa na naweza nikaongea na Wajerumani. I can speak very good German, eh? Naweza nikaongea Kijerumani kizuri. Kule nilifika nilikaa chini nikasoma kwanza, nikaelewa, nikaja nikasoma lugha, nikaanza kusomea mambo ya biashara, nikaangalia, nikafanya survey which can be good on my side wherever, and then baada ya kutumia huo muda kama mwaka mzima, mwaka na nusu, kwa hiyo nikapata. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wanaruka tu, wanaona Glory amefungua biashara vitu used na vitu vipya. Okay, Glory anafanya shipment. Oh, let us try. I think this, wanakuta wanajaribu kwa sababu napata pesa. No, there is no shortcut way. Wafanye kazi, wajiamini na wasali.
Neno moja kwa wadada wa Kitanzania.
Yeah, neno moja, wajitahidi tu kwenye maisha.
Okay, mimi nakupa hizi tano kwa sababu umeonekana ni mwanamke ambaye umefanya mambo makubwa na Geglo ni kubwa. Actually ni gorofa ya tatu hii.
Yeah.
Ya pili.
Ya tatu.
Ya tatu. Alafu upo Sinza kabisa.
Yeah.
Unafikiri hii tu frame yenyewe kuilipia ni parefu kidogo?
Yeah, ni parefu kwa sababu kama unavyoona hapa nimechukua mbili nikapasua.
Kawa moja.
Yeah, ikawa moja. Na iko kama mall, sio kwamba ni duka la kawaida.
Inajaa.
Yeah, kabisa. Inajaa na biashara inasonga.
Plani kubwa ni nini hasa?
Plani kubwa labda niseme kwa kifupi, ya ndoto zangu ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, na sio Tanzania tu na hata nchi za jirani, kwa sababu hata biashara ya shipment inayofanya sasa hivi watu wanakuta kutoka Netherlands, Austria, wherever, wazungu wanaishi hapa Tanzania, Kilimanjaro wapi, moja kwa moja sasa hivi wana check na mimi, hawawezi safirisha chochote kutoka Ujerumani kuja hapa without checking with me, hey Glory, you are transporting wherever. So nimeona nguvu, nimeona, yeah, so I'm very happy. Yani I don't know how to explain it.
Okay, si pia I'm proud of you.
Thank you.
Okay, hii ni Geglo, tuko hapa duka la Geglo ambapo kulikuwepo na press na tumekutana na Auntie Glory ambaye tumepiga naye mastori kama kawa. Amekuinspire kwa namna moja ama nyingine na anasema kwamba hakuna sponsor, ni yeye. Sasa kama wewe unaamini kuna sponsor, endelea kuamini basi utaendelea kupigika hivyo hivyo. Na hii ni Face na mimi ni Prince, niko na Dark Glorious. Unaambiaje cha mwisho kabisa? Unapatikana vipi mitandaoni pia?
Kwa Facebook au Instagram ni Geglo Product, na kuna Geglo Pambakali 5, and then kuna The Boss Lady Glory Chua.
Okay, ni nguo za kike tu au na za kiume pia?
Nguo za watu wote, nguo za kiume, suti za wababa, suti za wamama, nguo za watoto, yani everything.
Inapatikana.
Na viatu ya kila kitu, mapochi. Yes.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Prince kama nilivyokuambia, basi tuendelee kuenjoy na tuko na vitu vikali hapa. Tunaona kuna nguo hapa, sijui naweza nikapata hata moja hapa. Hii jaketi nimeipenda, naweza nikaipata au pia na mimi nitachajiwa?
Unachangia tu ofisi kidogo. Kwa sababu mzigo umetoka Ujerumani, wewe tu ukitoa 15,000, hiyo nyingine 10,000 mimi nakuongezea.
Na mimi nitakuwa ni bei gani kuchangia?
Kwa sababu ni kitu original ambayo kwa maduka mengine yote wanauza 80,000 ngapi, lakini mimi nauza kwa 35.
Okay. Okay, sawa, nimekuelewa, nitakuchangia then biashara ziendelee. Mimi naitwa Prince, kubaki na mimi kama kawa, na hii hapa ni Face Media.